Subscribe Mwananchi Digital.
Ni wasaa mwingine tena ambapo mtazamaji wa Mwananchi Digital tunapata fursa ya kuwa pamoja kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo. Langu jina naitwa Elias Solomon na hii ni KonaYaMwanaspoti. Klabu mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara zimeanza mazoezi kujiandaa na michezo ya Ligi Kuu ambayo inatarajia kuendelea hapo Juni mosi. Miamba ya soka Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya Simba na Yanga na wenyewe wameingia vitani, niseme hivyo kwa maana ya kujiandaa na kurejea kwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga wao walifanya mazoezi maeneo ya Ubungo na hivi ndivyo namna ambavyo ilikuwa. Vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya Simba nao walifanya mazoezi kwenye uwanja wao wa Bunju wakiwa na mshambuliaji wao hatari Meddie Kagere, ambaye alikuwa na stori ya kusisimua kweli kweli kwa namna ambavyo alitoka nchini kwao Rwanda kuja Tanzania. Kagere anatajwa alienda mpaka mpakani, akavuka boda kutoka Rwanda kuja Tanzania. Baada ya hapo akasogea maeneo ambayo yalikuwa karibu na uwanja wa ndege akapanda na kuja moja kwa moja jijini Dar es Salaam ambapo alipokewa na viongozi wa klabu ya Simba na moja kwa moja kwenda kujiunga na wachezaji wenzake ambao walikuwa wakiripoti kambini na kuanza maandalizi ya patashika za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo zinatarajiwa kurejea hapo Juni mosi. Baada ya kuangalia taarifa hizo, namna ambavyo klabu mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo zimeonekana kurejea kambini, ikiwemo Alliance ya Mwanza pamoja na Mbao pamoja na klabu nyinginezo nyingi. Sasa tuangalie namna ambavyo wadau wamekuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na namna ambavyo Ligi Kuu Tanzania Bara inatazamiwa kuchezwa. Wapo ambao wanatoa maoni kwamba ichezwe kwenye kituo kimoja, na awali aliripotiwa waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe akizungumza kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara itachezwa jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam pamoja na uwanja wa Uhuru. Tunaye Majuto Omar ambaye ni mwandishi mkongwe mwandamizi, ilisema hivyo, ana mtazamo wake.
Hali ambayo inaonekana kabisa kuwa ni changamoto kubwa ni jinsi gani ligi hiyo itavyoweza kuchezwa na utumie mfumo upi. Je, ni mfumo ule wa kwanza wa nyumbani na ugenini au mfumo wa makundi, ambavyo kwa ligi kuu mipango ifanyike Dar es Salaam, na hapo ndio mtafaruku mkubwa umeanza kutokea, kwamba baadhi ya vilabu vimeona kwamba pamoja na changamoto za ugonjwa wa corona, kwamba mfumo ule ambao serikali imeutangaza kwamba uwe wa kituo, wao wanaona kwamba hautakuwa fair kwa sababu moja, kwamba timu nyingi zimeshacheza na timu za Dar es Salaam. Kama unafahamu vile Dar es Salaam kuna timu za Simba, Azam, Yanga, KMC, JKT Ruvu. Sasa kwa timu kama hizo ambazo timu za mikoani zinacheza nao, na wao wanaona ni fursa kwa wao sasa kwa timu hizo kusafiri, na kusafiri huko ndio kutotoa ile fairness ambayo wanasema nimekuja kwako na wewe lazima uje kucheza kwangu, na matokeo lazima uyakubali kwa sababu ya sense ile ya kwamba unacheza nyumbani na ugenini. Sasa kitendo cha timu hizo kuja tena Dar es Salaam, wanaona kwamba hakitakuwa fair kwa sababu hawezi kucheza na timu moja katika uwanja mmoja au katika mkoa mmoja mara mbili. Hali hii kwa kweli imekuwa imeleta sitofahamu kubwa kwa timu hizo, na zimeona bora ule mfumo wa zamani urejeshwe, hata kama kuna changamoto za ugonjwa wa corona, lakini vile vile zile tahadhari ambazo Wizara ya Afya na Wizara ya Michezo kwa kushirikiana na BMT kwamba zifuatwe.
Baada ya kuangalia taarifa hizo, mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuhamie upande wa kimataifa ambapo Ligi Kuu Ujerumani maarufu kama Bundesliga itaendelea kutimua vumbi weekend hii. Michezo ambayo itakayochezwa Jumamosi ni Hertha Berlin ambao watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Augsburg, Mainz 05 watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Hoffenheim. Schalke 04 watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Werder Bremen. Wolfsburg watakuwa na mchezo dhidi ya Eintracht Frankfurt. Bayern Munich vinara ligi hiyo Wao watakuwa nyumbani kwenye uwanja wao wa Allianz Arena kucheza dhidi ya Fortum. Michezo mingine ambayo itachezwa Jumapili, mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni Borussia Mönchengladbach ambao watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Union Berlin. Paderborn wao watakuwa nyumbani wakiwakaribisha Borussia Dortmund ambao kwenye mchezo uliopita walitoka kupoteza dhidi ya Bayern Munich kwa bao 1-0. Hivi karibuni bao la nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta alilofunga wakati wake akicheza KRC Genk ya Ubelgiji dhidi ya Liverpool kwenye uwanja wa Anfield limeteuliwa kwa bao bora la mwaka kwa klabu ya KRC Genk kule nchini Ubelgiji. Licha ya kuwa klabu hiyo alihama Januari ya mwaka huu na kujiunga na klabu ya Aston Villa, lakini bao lake alilolifunga mwaka jana limepigiwa kura na mashabiki wa klabu hiyo na hatimaye kuwa bao bora la mwaka. Tunaichaza Bell, mwandishi mwandamizi, ana mtizamo wake namna ambavyo Samatta alifunga bao lile kwenye uwanja wa Anfield.
Kuna sababu kadhaa ambazo labda zimewashawishi mashabiki wa Genk kumpigia kura Samatta kwa bao lake ambalo alifunga Liverpool. Sababu mojawapo ni sehemu ambako Samatta amefunga lile goli katika uwanja wa Anfield ambako mastriker wengi wamekuwa wakistruggle kufunga pale, hasa katika mashindano kama Champions League. Kwa hiyo kufunga bao kama lile katika muda ambao Genk walikuwa wako nyuma kwa kiasi fulani ilirudisha timu mchezoni, na ukizingatia katika mechi ya kwanza Genk alifungwa idadi kubwa ya mabao uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo katika mazingira kama yale bao la Samatta lilirudisha mchezoni. Lakini kingine ni namna ambavyo hesabu za Samatta zilivyokuwa mpaka anakwenda kufunga lile goli, kwa sababu ukiangalia aliwazidi akili mabeki wa Liverpool na wachezaji waliokuwa katika wameenda kuzuia ile kona. Mtu kama Oxlade Chamberlain mtu alikuwa amesimama mbele kabisa katika kabla yule Bryan Heynen hajapiga ile kona, na hakutegemea kwa mazingira ambayo Samatta alikuwepo kwamba pengine Samatta angeweza kuwa na madhara. Kwa hiyo alichojua na alichohisi labda Oxlade Chamberlain kwamba kwa jinsi walivyokuwa wamejipanga katika ile zone wangeweza kuondosha hatari ile, lakini kwa sababu Samatta yeye alikuwa amekaa nje ya eneo lile la sita, na ukiangalia katika kikosi cha Genk Samatta ni mchezaji ambaye ndio alikuwa anaonekana ni tishio katika mipira ya vichwa. Kwa hiyo kwake nje ya ile eneo la sita waliona kwamba labda pengine hakuwa na madhara, kwa sababu katika mechi ya kwanza alifunga goli ambalo lilikataliwa, alikuwa yupo katika eneo lile lile. Kwa hiyo alivyokaa mbali na lile eneo, pengine Oxlade Chamberlain hakuona uhatari wake, ndio maana akauacha ule mpira. Lakini kingine ni James Milner. Alimzidi akili James Milner kwa sababu alichomoka kwa haraka na akafanya kama kuwa dash au kuwadanganya ule ukuta wa Liverpool ambao ulikuwa umetanda kwenye ile kona, akawa kama anataka kukimbilia upande wa kushoto na baadaye akahamisha mawazo akaiwahi ile kona upande wa kulia na akapiga kichwa cha kuzungusha ambacho mara nyingi kimekuwa kikiwashinda makipa pamoja na watu wa safu ya ulinzi ya timu pinzani. Kwa hiyo mazingira haya mawili kwa kiasi kikubwa yamechangia na kushawishi kwa namna moja au nyingine mashabiki wa Genk kulipigia kura bao la Samatta kama bao bora la msimu wa 2019 2020. Lakini ili inaweza pia likawa fundisho kwa timu kwa hapa nchini au kwa wadau wa soka Tanzania, kwa maana kwamba mchezaji anaweza akaondoka akaiacha ligi labda haijamalizika au akaondoka labda ligi ikishaisha, haimaanishi kwamba labda kama kuna tuzo ambayo alistahili kupata basi asipewe. Tumeshuhudia miaka kadhaa nyuma kuna wachezaji walikuja Tanzania walikuwa wakafanya vizuri, lakini mwisho wa siku hawakuwa wakijumuishwa katika tuzo labda mchezaji bora au labda tuzo nyingine ya ubora, kwa kuangalia kigezo tu kwamba labda waliondoka Tanzania na wakaiacha ligi inaendelea, au baada ya ligi kumalizika hawakuendelea kwenye klabu zao.
Asante sana Charles. Tumalizie na taarifa kutoka kule nchini Hispania ambapo serikali ya nchi hiyo inaona kuna uwezekano kwamba idadi ndogo ya mashabiki wakaruhusiwa mara tu ambapo ligi kuu nchini humo maarufu kama La Liga itakaporejea. Tusubiri tuone nini ambacho kitatokea. Pengine shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana TFF moja na serikali BMT wanaweza wakaona wazo hili la faa, na pindi ambapo ligi kuu Tanzania bara itakaporejea, pengine kunaweza tukaona idadi ndogo ya mashabiki ikiingia kwenye viwanja mbalimbali ambapo mitanange.
Ya Ligi Kuu Tanzania Bara itakuwa ikichezwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi naitwa Elia Solomon, sina la ziada mpaka hapa tunafikia nukta ya Kona Mwanaspoti.
Subscribe Mwananchi Digital.